Priscus Tarimo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na kikokotoo hicho na inaelekea hakuna mpango wa kukirekebisha. Je, serikali imejipangaje basi hata hicho kiasi ambacho kinatolewa kitolewe kwa wakati? Swali la pili, ni nini mpango wa serikali kuhakikisha kwamba wastaafu sasa, haswa wale wanaopata kiasi cha chini, mathalan shilingi 100,000 kwa mwezi, wanaongezewa kiwango hicho cha chini cha pension jinsi ambavyo mishahara inaongezeka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya Mheshimiwa Priscus Tarimo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosisitiza kwenye majibu yangu ya msingi kwamba ndiyo maana tunaendelea kutoa elimu. Swala la kwamba kuna malalamiko, Mheshimiwa Spika, wanufaika sasa hivi ya mfuko hii katika pensheni utoaji wa fedha, kulikuwa kuna changamoto ya uwiano wa utoaji wa mafao, lakini pia kulikuwa kuna changamoto ya uendelevu wa mifuko. Tulikuwa tuna changamoto pia ya mkupuo wa malipo. Kwa sasa Mheshimiwa Spika, katika mkupuo wa malipo wanufaika ni 81% wanachama wote, na 19% mafao yao ya kila mwezi yameongezeka. Lakini pia katika kipindi hicho utaweza kuona kwamba katika malipo yale ya kila mwezi kulikuwa kuna 50% walikuwa wanaweza kulipwa, lakini sasa yamefikia 67% ya malipo. Hayo ni maboresho ambayo yametokana na utafiti uliofanyika Mheshimiwa Spika, tulifanya actuarial report, lakini pia mifuko hii ilikuwa na hali mbaya. Mheshimiwa Spika, utakumbuka tulikuwa tuna mifuko mingi ya GPF, PSPF, LAPF, lakini pia NSSF. Mifuko hii kwa ujumla ilikuwa inashindana kwa wanachama wale wale. Utaratibu na maamuzi ya kuiweka pamoja mifuko hii imeleta tija kubwa, na sasa mifuko imetoka from loss making trend to a profit making venture. Na kwa sehemu kubwa Mheshimiwa Spika, utaweza kuona katika utaratibu huwa, ndio maana nasema kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa sababu faida ni nyingi kuliko hasara ambazo zilikuwepo hapo awali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli tutaendelea kutoa elimu, na Mheshimiwa mbunge kama nadhani kuna watu wanalalamika, wote ambao wamekuwa wakifika kwa kutokuelewa utaratibu huu ofisini wamekuwa wakipewa elimu na wameona faida hii. Na hiyo ni muombe Mheshimiwa mbunge kama anao watu hao, mimi nitashirikiana naye katika kutoa elimu kama jinsi ambavyo mifuko inaendelea kutoa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa wako watumishi wa serikali wakiwemo walimu ambao walikumbwa na mfumo huo wa kikokotoo wa muda katika kile kipindi ambacho kilianza kutumika, lakini mpaka sasa walimu hao mfumo wao wa pension haueleweki na hauko sawa. Nini kauli ya serikali kuhusiana na walimu hao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama alivyosema kwamba mifumo ya ulipaji wa mafao ya walimu haueleweki. Mheshimiwa Spika, huu utaratibu uliofanyika wa kuunganisha mifuko na kutengeneza uwiano sawa wa malipo haukuacha kundi lolote nje, likiwemo kundi la walimu. Kwa kama kuna sehemu ambayo anadhani kwamba kuna walimu wana changamoto hiyo, mimi nilipokee tu jambo hili Mheshimiwa Spika kutoka kwake na nikalifanyie kazi, kwa sababu mfuko huu haujabagua kundi lolote katika kutengeneza maslahi haya ya wafanyakazi wetu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Katika jibu ambalo Mheshimiwa Waziri amejibu, amesema wanufaika kwa sasa hivi wameongezewa pesa kwenye yale mafao ya kila mwezi. Lakini Mheshimiwa Spika, lalamiko lao kubwa ni mafao ya mkupuo ambao mmetoa 50% mpaka 30%. Leo mtu anayestaafu ambaye angepaswa kulipa milioni 50, milioni 100 anapata milioni 50. Na hiyo ndiyo msingi. Ni lini mtaleta sheria mbadilishe ili wastaafu wapate 50% waweze kujikimu, ili sasa wakipata iko cha mwezi tayari msingi utakuwa una maana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nazidi kusisitiza kwamba swala hili ni la uelewa, tuna elimu ambayo tutaendelea kuitoa. Mheshimiwa Spika, mafao katika hatua ya awali katika mifuko hii ya GPF, PSPF, LAPF pamoja na PPF na NSSF Kila mfuko ulikuwa na aina yake ya utoaji wa mafao kulingana na, lakini pia kwa hatua ya sasa ukiangalia kwenye hili swala la analosema mafao ya mkupuo yalikuwa asilimia 25, na kwa mapenzi ya dhati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia vikao vya mashirikisho ya vyama vya wafanyakazi sasa hivi imefikia asilimia 33 ya ulipaji wa mafao hayo, hayakufikia kwenye hiyo asilimia 50 ambayo anaisema katika hatua ya awali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jambo hili tutaendelea kutoa elimu bila kuchoka, na wanufaika ambao ni wanachama wenyewe hawajawa na tatizo kubwa hili, na kama wapo Mheshimiwa Spika, nazidi kusisitiza kwamba serikali tuko tayari kuwasikiliza na kuwahudumia ili kuweza kuhakikisha manufaa hayo wanayapata. Na serikali hii inawapenda sana wastaafu, na ndio maana maboresho yamefanyika kila wakati ya kisera, kisheria, kimiundo, lakini pia kimfumo na utoaji, na hata kwenye utoaji sasa tumeenda katika teknolojia ya TEHAMA. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nawaona mmesimama, niwakumbushe tu maswali yaulizwe kwa kifupi ili kutoa nafasi kwa wabunge wengi kuuliza maswali. Mheshimiwa Kasalali Mageni.
Shukuru Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa kikokotoo ni kwa ajili ya watumishi na wastaafu, na uhalisia ni kwamba watumishi na wastaafu hawakitaki kikokotoo hiki, ni lini serikali italeta mswada hapa wa kufuta kikokotoo hiki ili kuondoa kero kwa watumishi na wastaafu ambao hawakitaki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, no research, no right to speak. Mheshimiwa Spika, katika uhalisia wa actuarial report tulioifanya na utafiti uliofanyika, unufaikaji wa wanachama ni asilimia 81 wanachama wote na asilimia 19. Nadhani Mheshimiwa Spika, kama mtu atakuwa na hoja hakubaliani na hili, naye afanye utafiti na atuambie. Sisi tutaendelea kutoa elimu Mheshimiwa Spika, na kwa kufanya hivyo, kwa sababu inaonekana swala hili linaanzia pengine kutokuwa na picha ya pamoja, tutaona umuhimu wa kuweka semina kwa ajili ya wabunge ili kuweza kupata uelewa wa pamoja na kuwasaidia vizuri wanachama wetu kuliko kuwapotosha. Mheshimiwa Spika. Asante.
Mheshimiwa Mariam Nyoka, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Je, serikali inatoa kauli gani kwa watumishi waliolipwa mafao pungufu hasa walimu, na wanapofuatilia wanaambiwa walipe gharama kwa ajili ya ufuatiliaji Dodoma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu la Mheshimiwa Mariam Nyoka kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwa wastaafu ambao michango yao haikupelekwa, kwanza ni kosa kisheria, kwa sababu sheria zetu zinamtaka mwajiri kuwasilisha michango ya mwanachama kabla ya kila mwezi. Lakini pia kama kuna changamoto za hao wastaafu ambao wanaambiwa tena pia waanze kupeleka michango yao wenyewe, hilo Mheshimiwa.
Swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kuuliza serikali ni lini serikali itamaliza kabisa malalamiko ya wastaafu wa zamani wakiwemo wale wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Mheshimiwa, umemsikia sehemu ya mwisho? Anasema wakiwemo wale wa Afrika Mashariki.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, masuala yote ya wastaafu tumeendelea sana kuboresha katika kuwasikiliza, lakini pia kutatua changamoto zao. Hili swala la wastaafu wa Afrika Mashariki lilikuwa ni swala la kimahakama, na Mheshimiwa, kama unavyofahamu, maamuzi ya mahakama ndiyo huzingatiwa. Kwa hiyo tutaangalia, wapo wengine ambao walikuwa kwenye hatua ya kufanya execution of decree ambayo ilitolewa na mahakama, na kulikuwa kuna hatua mbalimbali za kwenda kudai mafao hayo kwa waajiri. Kwa hiyo liko katika utaratibu wa usukumwaji na ufuatiliaji kwa mujibu kwa mfumo wa kimahakama. Lakini kwa yale ambayo yamekuja kwa upande wetu, Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuyafanyia kazi, na mimi niwaombe waheshimiwa wabunge, kama kuna issue substantial na specific za wastaafu kwenye eneo na jimbo lako, nitapenda nizipate Mheshimiwa Spika ili tuzifanyie kazi. Kwa wote ambao waliwahi kuleta, Mheshimiwa Spika, tumezifanyia kazi. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa wabunge, badala ya kusubiri, basi tutumie fursa hii kuweza kufanya hiyo kazi, na kwenye semina ambayo tutaitoa tena kwa mara ya pili itatusaidia sana kuweza kupata picha ya pamoja na kutatua changamoto hizi. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge nimewaona, lakini ni dhahiri Mheshimiwa Naibu Waziri ameshajibu maswali mengi kwenye eneo hili.
Hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Waziri ameshaonesha utayari kama mbunge anayo changamoto ya wale wanaoleta, ukiacha haya ya jumla tunayoyasema, apelekewe, na kwa kweli mimi ni shahidi, anafanya kazi nzuri yeye pamoja na Mheshimiwa Waziri wanasikiliza. Yaani ukiwapelekea hoja ina